Ya zao sasa hivi wanaita Run Water, sijui walituambia hata mwezi wa Ramadhani kwa tutapata maji. Walikuja pale wakatubembeleza, tukafahamisha mpaka njia ya kufikia maji, maana ametuambia maji kutoka nini tenki wameenda kuweka Mchekeni pale juu panapo huyu mwekezaji anaitwa Punda. Mpaka hile tunavyozungumza maji kwetu hatuna. Hilo la mwanzo. La pili, kule kwetu Shehia Upenja kuna wageni wameingia wanajenga nini vile kama baa fulani hivi, kuna wageni wengi sana, kuna madada poa. Sasa hivi wamehamia Kibumbwi kabisa. Sasa hivi tunataka jibu tulipate. La tatu, juzi moja nilienda mjamzito kujifungua, hospitali imefungwa. Sasa sijui mtatusaidiaje mpaka muda huu. Asanteni.
Wa kutuzalisha tunazalia hospitali nje njiani. Ukifika pale unaambiwa hapana dokta, uende Mahonda. Mgonjwa anazalia hapo hapo nje. Tunaambiwa twende Pangatupu, hufiki Pangatupu, unazalia hapo hapo. Hospitali ni kubwa sana, lakini hakuna madokta. Tupewe jibu.
Tuna kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Mwakilishi, umenisaidia sana. Kumbe kuna mambo tayari alishafanya. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuumiza kichwa. Swala la hospitali na manesi lishajibiwa, lakini hili ni kuahidini wananchi, tutaenda kulichukua kwa ngazi yetu ya wizara, kukaa na waziri, kwa sababu swala la manesi, madaktari kwa kaskazini nimelipata na maeneo mengine. Donge nimeambiwa kuna daktari kaazimwa tu, hospitali nzima ya Donge kuna daktari mmoja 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 kaenda masomoni, mwingine kaenda kujifungua. Sasa hili nalo tumesema tunalichukua, na hapa tumeshakutana na hilo, msiwe na shaka. Kuna swala hapa nilikuwa nataka niliulize kwenye wizara husika. Nimeambiwa kwenye swala la maji, swala la maji. Sasa nilikuwa namtafuta waziri au naibu waziri hapa kidogo atupe. Halo, na mheshimiwa. Salama mheshimiwa waziri, niko Mahonda. Kuna changamoto nimeambiwa, kuna swala la maji. Yuko mmoja alizungumza maji hapa. Kuna maji, kuna shida kidogo ya maji, nafikiri kama sikosei, maeneo ya Kipandoni huku jimbo la Mahonda. Unaifahamu hiyo sehemu Mahonda? Sasa kunaonekana kuna changamoto ya maji. Sasa unajua, nilitamani angalau wananchi wakusikie namna utakavyolifuatilia mwenyewe waziri, naibu waziri, na kuweka loudspeaker hapa, naweka maiki wakusikie wenyewe, wewe ndo mwenye maji. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa kuwa wewe mwenzangu nakupata hewani, zungumza nao. Kuna tatizo la maji Kipandoni. Shehia gani ndio inakuwa shehia Kipandoni? Upenja, maeneo ya Upenja. Basi na kuweka loudspeaker, haya wasalimie.
Asalamu alaikum. Vipi hali? Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, asante. Sasa nimepokea kansani yenu ya Kipandoni na kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa jitihada yake. Naona jinsi gani anavyohakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar kwa ujumla wao wanafikia au tunaziondoa changamoto walizokuwa nazo za muda mrefu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nikukatishe samahani.
Naam. Naam.
Alininong'oneza Mheshimiwa mwakilishi hapa, Mheshimiwa Mboja, kwamba hiyo sehemu mlishaenda we na yeye.
Ndiyo.
Nafikiri sijui kama utaikumbuka sasa.
Yes. Muulize ndio lenye visima.
Kwenye kisima na tayari ulishafanya, mafundo alikuja, lakini bado tukawa hatujamaliza lile sehemu, bado hamjamaliza.
Haya, sasa mimi Mheshimiwa Waziri.
Wajibu wananchi hapa nakusikia.
Haya, wananchi wetu wa Zanzibar, mimi swala hilo nilikuja kweli na nilikuja na mheshimiwa mwakilishi tukalitizama kwa hatua ya awali na tayari tumefanya some progress. Kuna vitu kidogo vimebakia kwa ajili ya kumalizia.
Swala lenu limo kunako mpango wa fedha ambaye anayetoa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kuna fedha anaitoa direct kuingia wizarani ambayo ni Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa ajili ya kutatua changamoto moja kwa moja, na changamoto hizo zinakuwa hazitengezwi au haziondolewi kwa kupitia pesa ya wawekezaji ambao tuko nao nchini. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, tumemaliza kupitisha bajeti na kunako bajeti yetu tayari zipo pesa ambazo Mheshimiwa Rais ametuahidi kutuwekea kwa ajili ya kumalizia changamoto.
Asante.
Na kuahidini kwa vile Mheshimiwa Waziri wangu hapo, Mheshimiwa Idrisa Kitwana, waziri wetu mahiri, amekuwa akifanya ziara katika maeneo huko ya kaskazini na maeneo mengine. Tayari tumegundua changamoto kadhaa. Mimi nimeahidi kwa eneo la kaskazini nitakuja kufanya ziara tena, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, hilo ndio eneo ambalo nimefanya ziara sana na Mheshimiwa Mwakilishi. Nimezunguruka kwa mguu eneo zima hilo, jimbo zima, mpaka Kiwengwa tulifika kule kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto za maji. Kwa hiyo nawaahidi kwamba nitakuja kumalizia pale ambapo pamebakia. Tunataka tuache alama, na Mheshimiwa Rais hilo ndio agizo lake kwamba lazima tuache alama, lazima tuwape wananchi maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako
Tumpige makofi mengi Dr. Hussein Mwinyi basi.
naomba nitakaponafasika nije kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namalizia pale ambapo tumefikia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambayo moja kwa moja umeshajibu Baraza la Wawakilishi hilo swali hapo. Kwa hiyo nikupongeze na wananchi wanakusikia.
Asante Mheshimiwa.
Nafikiri wananchi mmemsikia Naibu Waziri wa Maji huyo, na mmemsikia kauli zake, namna ya Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyoingiza fedha kwa ajili ya kutatua maji. Tumpigie makofi basi rais wetu. Mheshimiwa Naibu, nakushukuru sana kwa sababu yako mambo tuliahidi kama tulivyopanga na nyinyi wenzangu, na kuja huku najua nitapata changamoto nyingine ambazo zinawahusu nyinyi wenzangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni busara basi na nyinyi tusaidiane pamoja ili kuzisikiliza na kuzitatua.
Ndiyo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri.